MCL Extra.
Wakati mwingine tena tuna ugeni tena hapa MCL kwenye MCL Extra. Mimi ni Paul kama tulivyokuwa juzi, jana na leo tena. Ugeni huo wenyewe ni wa ndugu zetu hawa nani, hawa ni akina nani? Hebu jitambulisheni ndugu zangu. Nikiwatambulisha naweza nikakosea.
Yeah.
Hawa ni The Mafik.
Kabisa.
Lakini licha ya kuwa wako kwenye kundi, lakini wana majina yao mmoja mmoja. Hebu jitambulisheni.
Naitwa Rhino King, 300 numéro de Sapato, le meilleur chanteur.
Umesikia hiyo?
Mimi naitwa Hamadai Alhaji Kisisina Don.
Kisi
Majina.
Simbilisa.
Kwa majina mimi naitwa Hamadai, ndugu yangu anaitwa Rhino King.
Naitwa Rhino. Hizo zingine ni
Okay.
Hizo ni mbwembwe
mbwembwe, chumvi,
Okay.
chumvi chumvi.
ukwaju.
Tia ukwaju, tia chumvi na kila kitu kinatosha eh.
Kabisa kabisa.
Sasa The Mafik, jana nimesikia, nimepata habari nzuri kutoka kwenu, mmetoa nani wimbo mpya eh.
Ndio.
Sasa mbua, huu wimbo ni ukoje huu?
Ni wimbo wa kuburudisha, yani wa kuburudika yani tu. Ni wimbo kama nyimbo nyingine ambazo zipo zinazofanya mtu aburudike, lakini utofauti wake ni kwamba The Mafik wameamua kuwapa burudani mashabiki zao ama Watanzania burudani ambayo wanastahili kuipata.
Tofauti yake wenyewe ni wimbo mkubwa sana, kwa hiyo ya gharama kubwa.
Kwa hiyo ni mziki mkubwa, ni mziki mzuri. Ukiusikia wenyewe unaweza kusema ya kweli hapa anastahili kusasambua. Kusasambua tusipeleke sana kwenye maana ya kwamba kama ile zamani ilivyokuwa inajulikana, kusasambua lazima uende kwenye rusha roho, kwenye kigodoro ndo ukasasambue.
Okay.
Kusasambua ni kunyumbulika tu na mziki the way ambavyo unaufeel.
Oh. Hebu nipe chorus hapo bwana.
Basi kata, oh katae, baby kata, kata, oh katae, kata, basi kata, kata, oh katae, kata, baby kata, kata, eh katae, kata. Yeah.
Ah. Naam, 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 naam. Wimbo mkali, wimbo mkali.
Eti niulize nini dira ushanipa, wendo wangu rubani nakwea pipa, taabani vitu navyonipa mama, na chumbani jiachie kodi nshalipa.
Yo. Unajua kuimba sana.
Naam.
Ah, ulivyoumbika chuchu saa sita ukinita laitika naitika, usiku nje ndita mapicha picha ati naridhika naridhika wambie.
Ai. Wololo wololo. Wololo wololo. Eh. Mix voice Mix the voice ni
Na, inatosha, inatosha, inatosha hiyo.
Kabisa.
Inatosha, umeua, umeua, umeua.
Ushakuimba mpaka vinyoleo vinakutoka mwenyewe, yani kwamba
pata goosebump.
Nasikia
si hivi jamani, najifeel mwenyewe.
unapata goosebumps. Na sometimes usisubiri wakwambie, ukifeel umefeel, yeah, usisubiri mpaka wakwambie.
Kabisa kabisa.
Sasa huu ni wimbo wenu wa kwanza kutoa mkiwa wawili baada ya tragedy iliyotokea. Aha, just around there. Mnacope vipi baada ya mwenzenu kuondokewa na mwenzenu?
Hiyo ni ishara mojawapo kwamba mwanadamu anaweza kuishi vyovyote vile ili mradi tu ana uhai. Pumzi alokujalia Mwenyezi Mungu ndio kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kutegemea kwenye maisha yako na si kitu kingine, kwa sababu mikono sasa hivi watu wanatengeneza mikono mpaka ya bandia, miguu watu wanaweka mpaka miguu ya bandia. Kwa hiyo na sisi mfano huo tunaweka katika uhai wa maisha yetu kama The Mafik, kwamba ndugu yetu ameondoka, lakini sisi bado tupo.
Okay.
Na hauwezi kupingana na maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uwepo wetu sisi ni uhai wa The Mafik, kwa sababu ili The Mafik iendelee kuwepo ni mziki mzuri kutoka kwenye kundi upatikane.
Okay.
Kwa hiyo haijalishi tumebakia wawili, amebakia mmoja au amebakia majina tu.
Okay.
Huenda kwa sababu tupo tu, basi Watanzania watapata burudani ambao wanastahili kuipata. Kwa hiyo sisi kama sisi tuko tayari na tumekaa tukakubali mapungufu ambayo Mwenyezi Mungu ameamua kuyaweka katikati yetu, tukayafanyia kazi, then
Sawa sawa. Je, inawezekana imechange sound yoyote katika zile productions za mwanzo na sasa hivi?
Na tumaliza kuongea full play mdundo ndio utaelewa.
usikilize, alafu then utatoa comment kwamba kuna tofauti kati ya mwanzo na sasa hivi,
Okay. Sawa sawa.
Au burudani ni ile ile, kasoro ni kwamba
au burudani ni ile ile, au imekuwa kubwa, watu tofauti.
Sawa sawa. Okay, just around there ni kwamba kuna jinsi ambavyo nani Tutegemee labda huko mbele mtamwalika mtu mwingine tena aje akae pale au
yeah.
Ndio maana tukakupatia fursa kwamba sikiliza kwanza muziki wewe. Wewe mshauri wetu wa kwanza kwamba kwa sound ninavyoisikia, you guys need to add someone au muendelee kuendelea kula bata hivyo hivyo.
Okay. Okay. Oh.
Kwani wewe bwana Po The Mafik huipendi?
Naipenda.
Hautaki kujoin?
Ah, ah, wewe. Wewe mchokozi. Wewe mchokozi wewe.
Ni kwamba hata wewe unaweza ukaitumia fursa hiyo vizuri.
Wewe mchokozi wewe. Chu au huyu hapa ambaye anaimba nani zile vionjo vya Kifaransa, okay?
C'est moi mon cher, c'est moi.
Okay, ni wewe.
Yeah.
Hizi nani nini kinachokupelekea kutupeleka huko sometime kwenye nani zako, na watu wanapenda kweli kweli najua.
Hiyo ni siri kubwa ya sisi The Mafik kwenye namna ambavyo tunajua kutafuta nini watu wanataka. Kwa hiyo hatuwezi kuwa watu wawili tukaproduce kitu sawa na mtu mmoja.
Okay.
Kwa hiyo tukiwa wawili lazima tutakuwa na idea nyingi kuliko mtu mmoja. Kwa hiyo ni moja kati ya kuendelea kuimarisha na kuweka utofauti wetu
Na ni majukumu tu
Okay.
na wanamuziki wengine.
ambayo
Hebu toa ile uliyotoa kwenye The Passenger ile.
Je pense tellement à toi, j'ai l'impression de ta voix. Je t'aime ma chérie.
Je t'aime chérie.
Ah, sasa ndio akasema unaweza ka join.
anafaa huyo. Sio nakwambia, sio
Poa safi.
Twende.
Je pense tellement à toi, parfois j'ai l'impression de ta voix. Jack, are you there? Ah, nani? James. Ni hivyo kwa sababu ni majukumu, yani nikipewa jukumu kwamba Rhino utaimba Spanish lazima nifanye kwa sababu ndio sisi na management yetu tunakaa tunazungumza vitu kama hizo.
nafanya hivi ni
Unazungumza Spanish? You speak Spanish?
Hapana, siongei Spanish, siongei Spanish.
Okay. Okay.
Ni lugha ngumu sana kuzungumza.
Oh. That's beautiful. Okay. Now kabla tujaenda mbali sana, nilikuwa kwenye pita pita yangu huko nikakutana na line up ya Sauti za Busara. Alafu ghafla nikakuta jina The Mafik. Aha, oh, liko pale makundi ya Kitanzania ambayo yameteuliwa chaguliwa kwenda Sauti za Busara.
On top, sio tu jina, on top yeah.
Aha. Hii ndiyo mnaichukuliaje?
Ni heshima kubwa sana ambayo nadhani katika tasnia yetu ni kila mwanamuziki ambaye anafanya muziki mkubwa mwenye malengo ya kupeleka mbali muziki wake anaitafuta hiyo nafasi. Kwa hiyo sisi kama The Mafik kwanza tunaishukuru management yetu ya Kwetu Studio, Madam Roxana, wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba submissions zinafika on time na tunapata respond on time, kwa sababu ni festival kubwa ambayo lazima usubmit documents zako, angalie profile yako, umeperform wapi, una uwezo gani wa kuperform, na huwezi kwenda kuperform pale kama huwezi kuperform live. Ndio theme ya Sauti za Busara. Kwa hiyo management yetu naipatia hongera. Sisi tushafanya kazi yetu ndio kama The Mafik, lakini hilo sana ni pongezi wapewe wao kwa sababu ndio watu waliokaa na kuisimamia ili mwanzo mpaka dakika hii ambayo kimeenda kwenye mstari wa
kila kitu kimeenda vizuri
Sawa sawa. Na je, mkifika kule Februari mna perform? Sijaangalia lineup siku mna perform, lakini nadhani itakuwa ni Ijumaa. Ijumaa. Watu wengi wanatarajia kuona kitu kipya kutoka Tanzania. Sasa hivi tena sio kwa The Mafik, ni Tanzania. Mimi ninavyojua lile jukwaa, wanatarajia kuona kitu kizuri kutoka Tanzania, na nyie ni wawakilishi wa Tanzania pale tutakapokuwa.
Tanzania. Thanks.
Watu watarajie kuona nini? What anything new songs nini au
Utofauti wa muziki bora wa live Tanzania ndio watu walichokosa.
kabisa.
The Mafik tunapambania sana kuonesha ubora wa muziki wetu wa live kitanzania. Ina maana kama unatoka nchi nje ya Tanzania, wewe ni mwanamuziki ambao unaweza kuperform live vizuri whatever, lakini ukija Tanzania lazima uje na heshima. Useme kwamba nafika Tanzania kuna musicians ambao wakiperform mimi lazima nikae nisikilize, niwatazame kwa sababu wanafanya kitu kikubwa.
okay.
Na sisi The Mafik Kwetu Studio tumejipanga kwa sababu ya kuwafikishia wale wageni wanaokuja Tanzania kitu bora kutoka nyumbani kwetu.
Ni wageni 20,000 kutoka nje ya Tanzania.
Basi sisi wawili tutafanya kitu kikubwa ambacho wao 20,000 watasema ya
Okay.
Tumeona kitu kwa wale watu wawili.
tumeona kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu atujalie uzima cha kwanza, kwa sababu uzima ndio kitu kilichosalia, kwa sababu upande wa maandalizi tuko vizuri, ni uhai tu ndio uliosalia.
Ni uhai mrefu sana.
Na wewe kama utakuwepo utakuwa shahidi, na Utatuita tena hapa tuje kuzungumza kwamba utupe hongera, sio kuzungumza, kwa sababu lazima majadiliano tena baada ya hapo.
Yeah.
Ni kupewa hongera zetu kwa sababu tutaiwakilisha vizuri nchi ya kwetu na tutavaa bendera ya Tanzania kwa ukubwa ambao Watanzania wanategemea.
Na sasa niwarudishe nyuma kidogo huko Mafik huko tushazungumzia, mlikutana kutanaje mpaka mkaanza kufikiria mtatengeneza kundi la mziki ili mje ku, was it an accident, was it planned, au nyewe mlitokea tu mkakutana au?
Tukisema accident tutakuwa tumekeuka mipango ya Mungu juu yetu, kwa sababu mpango wa Mungu hautokei kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi.
Kabisa.
Kwa hiyo The Mafik tupo kwa sababu ya kusudio la Mungu, ndio maana hatuwezi
Kuyumbishwa pia na mtu
kuyumbishwa na kitu chochote.
Yeah.
Hamadia alikuwa anafanya kazi kama Amadai, Rhino kama Rhino, na marehemu alikuwa kama yeye.
Okay.
Kila mtu kwa nafasi ya kwake.
Sawa.
Lakini kitu kinachoitwa muziki ndio kimeweza kutufanya sisi tukaishi pamoja. Tumekuwa brothers, tumekuwa family, tumekuwa kila kitu kwenye maisha yetu. Yani sisi tunaongea lugha moja kwenye kila kitu. Yani hata kama mimi nitakosea, hawezi kukupatia wewe ushindi, lazima nipatie mimi, alafu baadaye akaniambia kwamba ulizingua.
Okay.
That's The Mafik. Kwa hiyo tulikutana katika maisha ya muziki na tumeishi muziki, na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutaendelea kuishi muziki kwa sababu ndio kitu pekee ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia kama silaha ya sisi kupambania ugali wa watoto wetu.
Okay. Okay. Na kwa pamoja mmekaa kwa muda gani kama kundi?
2 years now.
2 years. Oh, it's big profile. 2 years, very big profile. Yes. And how many songs do you have? You have an album or plans of doing an album? Labda huko mbeleni?
Tuna nyimbo nyingi ambazo tayari tumeshazitoa,
Okay.
lakini tuna nyimbo nyingi pia ambazo hatujazitoa.
Hey, nasubiri nini tena?
Kwa hiyo tulizozitoa peke yake ukiziambatanisha tu unaweza kupata album moja ama moja na nusu.
Okay.
Na ambazo tumeziweka kapuni hazijatoka bado, unaweza pia kupata, yani hapo ndio unaweza kupata albamu hata tatu, kwa sababu tuna stock ya kutosha.
Okay.
Kwa hiyo ni sisi kuamua tu kwamba sasa Watanzania ama mashabiki zetu wana uhitaji wa album.
Yeah, yule mama aliyekaa pale ndo anajua hizo kitu.
Okay.
Kwamba ikifika time anasema The Mafik tunataka tufyatue album
Yani ni sisi na maamuzi tu kutoka kwa ofisi kwamba tunafanya hicho kitu na tunafanya.
na maamuzi tu ya tunafyatua album, basi tunafyatua album kwa sababu
Sasa.
Na wanachojivunia viongozi wetu ama managers wetu kwa ujumla kwetu studio, wanajivunia kwetu the way ambavyo sisi kwenye upande wetu wa kazi hatuna miayusho. Yani kwamba wao wanahitaji, yani kitu ambacho wanachohitaji kwetu mbali na yote ni product, sio kingine.
music machine,
Yani kwamba tuna nyimbo
So nyie mnashughulika na the creative part ya nani ya usanii, wao wanashughulika na upande ule mwingine wa
za kutosha.
marketing na everything,
marketing na mambo mengine.
Kwa hiyo tungekuwa ni watu ambao hatuwaridhishi kwenye upande huo, hawana sababu ya kuendelea kutung'ang'ania au kuwa na sisi.
Shatupiga chini kitambo. Wala sio ni wasumbufu.
Kwa hiyo tuna stock ya kutosha. Yani wakisema wakikohoa tu tunataka nyimbo. Kwanza sasa hivi hawakohoi kutaka nyimbo kwa sababu ni wanazo, yani wanazikumbatia hivi. Sasa tukiwapelekea nyimbo mpya ndio kwanza wanasema hamchoki.
Mzigo upo wa kutosha. Okay.
Kwa
Sasa pia kwenye au ndani pia tuna watu wengine ambao wamekuja wanafurahia kazi zenu pia.
Okay, The Mafik. Mbeleni huko kuna uwezekano wote labda kila mmoja wenu akaanza kufanya solo projects kwa sababu inajulikana kwenye groups ndio mtu unaweza mkawa mnaimba kama kundi, lakini pia pembeni mtu ana release projects zake. Sasa sana ukizingatia kwamba nyie mna styles tofauti za kuimba ambazo yani kila mtu ana identity yake. Sasa kuna huo uwezekano?
Kwa mujibu wa ofisi tayari tushatoa solo tracks 2 na wamesema by January tunatoa tena nyingine solo.
Okay. Sasa hiyo huoni mbeleni kama mmoja wenu anaweza labda career yake ika kick off zaidi kuliko mwingine?
Ndio tunachokitaka sisi,
Haiwezi ka affect group.
yaani kuuliza hilo swali ili uje kutuuliza swali hilo la pili.
ndio uhai na ukubwa wa group letu. Ndio uhai na ukubwa wa group letu. Acha nikwambie kitu.
Yeah.
Nikupe mfano wa magroup ambayo ni strong duniani. Jonas Brothers, Migos.
Ndio.
Migos ni wajuzi tu, lakini ni strong kwa sababu group ni kubwa na kila mmoja kati yao ni mkubwa. Kwa hiyo tunaweza kusema leo sisi tusifanye kazi tukategemea Madai akafanya kazi na tukaishi. Hiyo ni mipango yetu sisi kama The Mafik.
Okay.
Hatutaki kuua The Mafik, lakini tunataka tuifanye The Mafik iwe kubwa. Yaani ifike time The Mafik, tusizungumzie The Mafik kama tunazungumzia maandazi ya mama Juma nje pale na supu. Tunazungumzia The Mafik kama kitu ambacho kinaweza kikatoa ajira kwa watu 500, sio unanielewa?
Ndio.
Kwa sasa hatuwezi kutoa tu ajira kwa watu 500 kama mimi na huyu tunategemea The Mafik ndio ituendeshe maisha ya kwetu. Lazima mimi niweze kuendesha maisha yangu, Madai aweze kuendesha maisha yake, alafu tukikombine maisha ya Madai, maisha ya kwangu na maisha ya The Mafik, unaweza kupata picture ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea baadaye.
Sawa sawa. Basi swali lingine, soko la Tanzania tayari mshaliteka, kila mtu anawajua. Sasa mkienda sasa ki East Africa zaidi, kuna any collaborations mbeleni na wasanii wa East Africa au yani mnapangaje kuliteka pia soko nje ya Tanzania?
Nikwambie kitu kimoja. Sisi The Mafik tuna bahati sana ya kushirikishwa na watu wengi. Yaani sisi watu wametushirikisha ni wengi sana. Wengine wanaogopa kutoa nyimbo, wanasubiri mpaka, ushanielewa, kila mtu ana plan zake. Tunatamani sana kwenda nje ya soko la hapa, lakini muziki wetu umefika nje ya soko la hapa bila sisi kufight hilo soko. Kitu ambacho tunachokitaka ni kuweka kumbukizi bora kwa vizazi vyetu. Generation ambayo tuko nayo ni generation ambayo inaenda na upepo. Ushanielewa?
Kabisa kabisa.
Yeah, unaweza leo ukasema kwamba Tanzania niko vizuri, ukakimbilia Nairobi au ukakimbilia sijui Nigeria, ukashangaa huko nyumbani kimekuja kutokea kitu kingine ambacho wewe hukuwahi kutegemea. Kwa hiyo tunatengeneza sumu ambayo itaishi ndani ya wazazi, watoto na mimba zilizoko tumboni kwa mama zetu.
Kweli kabisa.
Alafu then wakitaka wao sasa kwamba twende, kwa sababu collaboration zipo za sisi kurelease, hatujataka tu kuzirelease kwa sababu ya hatujaona umuhimu wa kuzirelease zile nyimbo kwa sasa hivi, kwa sababu hatushindani na soko, kwa sababu soko linahitaji kitu ambacho tunachokifanya. Tunaangalia muda ukifika wa sisi kurelease hizo vitu.
Sawa sawa. Okay, moja.
Okay.
Ameshiba, ameridhika. Alhamdulillah.
The big man ameridhika na tunatumai kwa muda ukifika na wakati Mwenyezi Mungu akitujalia pumzi, hizo collaborations zitatoka, na kama kawaida itakuwa ni mziki mzuri, mziki utakaoburudisha na kuelimisha Watanzania kwa ujumla.
The big man ameridhika. Zitatoka. Amin.
Na hayo yote si ya kwetu, tunamuomba Mwenyezi Mungu tu atujalie.
Hakuna kati yetu aliyefikiria kwamba mimi nitakuja na Madai tukae tutengeneze group. Hey bro, naona ongea pia mbele za watu.
Kabisa, uko sawa.
Hilo ni wazo la Baba Mungu ambayo hatujui, yani si unaelewa?
Hata tulivyokutana kutana si wenyewe hatujui.
Mpaka inafika time kwamba tunaingia sasa tuna record kama The Mafik. Tunapata jina kama The Mafik. Tunasafiri kwenda kushoot video kama The Mafik. Hakuna mtu ambaye tukakaa tukaulizana hivi imekuwaje? Hakuna mtu aliyefikiria hiyo kitu. Na hata mtu ambaye alifanya sisi tukakutana na yeye pia hakuwahi fikiria kwamba nikimpata Madai, nikimpata na Rhino, nikimpata na Mbalamwezi nitatengeneza bomu ambalo litakuja kuleta tafrani kwenye maisha ya Watanzania burudani. Hakuwahi fikiria. Kwa hiyo sisi ukituuliza swali hilo huwa linatuchanganya kwa sababu tunaisha kwa Baba Mungu, kwa sababu Baba Mungu ndio mwenye maamuzi na sisi aliamua kutufanya hivi.
Tuishie kwa Baba Mungu.
Lakini hilo swali mara nyingi watu hatuna jibu lake.
Okay. Haya, nafurahi sana tumepata wakati wa kuzungumza na hawa The Mafik, na nadhani wametupa madini mazito mazito hapa ambayo atatuendeleza huko mbele, na nadhani tumefikia mwisho ni kwenye MCL Extra.
Yeah, sawa.
Mimi ni Paul, tukutane tena Ijumaa ijayo kwenye muda na wakati kama huu. Asanteni sana.
Subscribe MCL Digital.